Miongoni mwa viongozi waliozungumzia matokeo hayo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Godbless Lema, ambaye amesema matokeo hayo pamoja na kuwapa wananchi wa Arusha nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko, yametoa mwelekeo mpya wa chama hicho katika harakati zake za kuongoza nchi uchaguzi ujao.
Naweza kukubali kubadilisha matokeo, la tumeshinda. Ninawapa pongezi watu wa Arusha na hii ni mwelekeo mzuri wa 2015, dola ya taifa letu tutaiongoza sisi.
Katika uchaguzi huo uliofanyika kwa amani ukihusisha kata za Kaloleni, Themi, Kimandolu na Elerai, pamoja na kufanyika kwa amani na utulivu, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kila kona katika vituo vya uchaguzi, vituo vya kuhesabia kura na kona mbalimbali za jiji la Arusha. Changamoto kubwa ilikuwa ni idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupiga kura ikilinganishwa na waliojiandikisha.
Idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 12,674. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 2,292. Idadi ya kura halali ni 2,277. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 15.
Baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo ya madiwani wapya wa kata zote nne ikiwemo Kaloleni inayoongozwa na Bwana Kesi Emmanuel, Elerai ambayo kwa sasa inaongozwa na Mhandisi Jeremia Mpinga, Kimandolu inayoongozwa na Raison Ngowi na Themi inayoongozwa na Kinabo Meladi, wanachama wa Chadema wengi wao wakiwa ni vijana, walilipuka kwa nderemo na vifijo wakishangilia ushindi huo. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.